Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi wa Serikali ya Wanafunzi wa Skuli ya Sheria Zanzibar, Imran Mohamed Abdallah, amemtangaza rasmi ndugu Suleiman Mrisho kuwa rais mteule wa awamu ya pili wa serikali ya wanafunzi wa Skuli ya Sheria Zanzibar kwa kuchaguliwa kwa wingi wa kura. Akitangaza matokeo hayo, mwenyekiti wa tume hiyo Imran Mohamed amesema Suleiman amechaguliwa kwa kura 20 kati ya kura 32 zilizopigwa na kumshinda mpinzani wake Hamduni Mzee ambaye amechaguliwa kwa kura 12.
Katika nafasi ya urais kulikuwa na wagombea wawili, kulikuwa na wagombea Suleiman S. Mrisho na Hamdun S. Mzee. Kura zilizochapishwa ni kura 40, kura zilizotumika ni kura 32. Hakuna kura iliyoharibika. Hamdun S. Mzee amepata kura 12 na Suleiman S. Mrisho amepata kura 20. Hivyo, kwa mamlaka niliyopewa kama mwenyekiti wa tume ya uchaguzi hii ya serikali ya wanafunzi Skuli ya Sheria Zanzibar, namtangaza rasmi kwamba Suleiman S. Mrisho ndio rais mteule wa awamu ya pili wa serikali ya wanafunzi Skuli ya Sheria Zanzibar.
Aidha, Imrani amewatangaza washindi wengine wa nafasi nyingine ambazo walipigiwa kura kwa mujibu wa sheria.
Tukianzia katika nafasi ya mweka hazina. Katika nafasi ya mweka hazina tulikuwa na mgombea mmoja aliyetambulika kwa jina la Aisha A. Kasa. Kura zilizochapishwa zilikuwa kura 40, kura zilizotumika zilikuwa kura 32 na kura zilizoharibika zilikuwa ni kura 2, na Aisha A. Kasa aliweza kupata kura 30. Katika nafasi ya katibu, Farid Chambali ambaye aligombea peke yake, kura zilizochapishwa zilikuwa kura 40, kura zilizotumika zilikuwa kura 32, kura zilizoharibika zilikuwa ni kura 4 na kura alizopata Farid Chambali ni kura 28.
Kufuatia matokeo hayo, rais mteule pamoja na mpinzani wake walikuwa na haya ya kusema.
Nimechaguliwa katika uchaguzi huu uliofanyika mwezi Machi mwaka 2023. Kwanza napenda kuishukuru Tume ya Uchaguzi ya Shule ya Sheria ya Zanzibar kwa kuweza kufanikisha jambo hili kwa haki na kufuata demokrasia ya kweli kama ilivyoelezwa na katiba yetu ya Shule ya Sheria ya Zanzibar na kuzingatia katiba ya Zanzibar. Lakini pia napenda kusema kwamba nitafanya yale yote ambayo tumeahidi katika kampeni zetu, lakini pia kuendeleza yale yote mazuri ambayo yamewezwa kufanywa na serikali iliyopita. Katika hili tunasema kwamba tumeweka ahadi ya kwamba kuna hivi vitendea kazi vya kuweza kuwafanya wanafunzi waweze kuweza ku acquire knowledge nzuri ya sheria katika shule yetu ya sheria Zanzibar. Tuliahidi kwamba kuna hizi sheria na katiba tuweze kuzipata ipasavyo. Kwa hiyo tuliahidi kwamba tutaweza kuchapisha mara nyingi zaidi ili wanafunzi wa sheria katika shule hii ya Zanzibar waweze kuzipata ili kuweza kufanikisha katika jambo hili zima la masomo ya practical katika shule yetu ya sheria ya Zanzibar. Lakini pia kuna service mbalimbali ambazo za kuaccess internet. Tulisema kwamba hizi tutazifanyia kwa namna yote ili kuzifikisha katika mamlaka husika tuweze kupata, ili wanafunzi waweze kupata hizo resources mbalimbali ambazo zitawasaidia katika harakati hii ya kufanikisha gurudumu hili la kuweza kufanikisha katika masuala ya sheria Zanzibar.
Matokeo yametoka na kiuhalali kabisa nimeyakubali kwa nia ya dhati na kwa usalama na amani. Na katika kushirikiana na mwenzangu katika matokeo haya na kwa yeye kuwa ni rais mteule, nitamsikiliza na tutaenda pamoja kufanikisha hili jambo pamoja. Wanafunzi wenzangu kama mimi walivyonichagua mwanzo, ambao wengine hawakunichagua, wale ambao wamenichagua na ili pia walisikie kwamba tumsikilize na tumfuate rais aliyechaguliwa.
Tume ya Uchaguzi ilianza harakati zake za kuandaa uchaguzi huo Machi 8 mwaka huu kwa ufunguzi wa kuchukua fomu kwa wagombea wa nafasi tofauti. Omar Abdallah, Zenj TV.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.